Kutokana na hali ya udanganyifu na wizi wa kutumia mitandao, wananchi wanaiomba mamlaka ya mawasiliano kuingilia kati tatizo hilo, kwani limekuwa ni changamoto kubwa kwao. Wakizungumza baadhi ya wananchi waliokutana na kadhia hii ya kutumiwa meseji na kupigiwa simu na watu wasiojulikana kwa lengo la kuwaibia pesa, wamesema kuna umuhimu kwa mamlaka za mawasiliano kulichunguza na kuwachukulia hatua wezi hao.
Nakuta mtu anakupigia simu na kuuliza, bwana, kuna mteja mwenzi, tumepokea malalamiko kutoka kwa mteja mwenzio kwamba umetumiwa pesa kwenye simu yako. Unaambia bwana, mbona sioni kiwango chochote kwenye simu. Nakuuliza, hebu angalia salio. Sasa unajua kabisa bwana ni matapeli. Kwa hiyo unawajibu, bwana, nyinyi kama mna shida na pesa yangu mshanikosa hivyo. Kwa hiyo angalieni utaratibu. Mimi nimwambia kabisa jaribuni njia nyingine za kuiba. Hii sasa hivi bwana mmeshindwa. Mitandao kama mitandao inatakiwa yenyewe ijidhatiti, itafute jinsi ulinzi, yani kwamba kutulinda si wateja. Kwa sababu gani? Mtu unajiuliza hujatoa namba yako kwa mtu, inakuwaje mtu anapata namba yako? Ulinzi yani uongezwe katika mitandao kwamba wateja tulindiwe namba zetu, sio zina yani kirahisi rahisi, yani kwamba mtu anakupata tu kirahisi rahisi.
Kwa hiyo serikali ambayo ndio wametuletea hii teknolojia ya simu za mkononi na masuala hayo ya pesa katika mitandao ya simu, wafuatilie, sababu wao ndio wanaojua hasa ni namna gani ya kudili na watu wao kupitia vyombo vyao vya ulinzi na usalama na mamlaka zinazohusika na masuala haya ya mawasiliano.
Of course hii ni michezo ambayo Tigo wenyewe wanafahamu, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe mtu anakupigia simu afu then anakwambia cheki salio. Ukicheki salio ukija ukiangalia unakuta kwamba hela haipo, na ile ni password ambayo inaijua mimi na wale watu wa Tigo. Kwa hiyo watu wa Tigo wenyewe wahakikishe kwamba wanafanya ufanisi mzuri, kwa sababu wameleta mfumo ili kwamba turahisishe, lakini siku ya siku imekuwa nini? Ni tatizo. Na unapopeleka maelezo labda 1 2 3 hawaelewi, na kwa maneno mingi hata msingi hayana kusema kweli. Kwa hiyo bado wadhibiti wahakikishe kwamba hata watendaji wao wanawawekea sheria ambazo zitakuwa nzuri, hata sisi raia zitatulinda na kuweza kuamini kwamba na kuthamini huu mtandao.
Kwa upande wake, Abdalla Nguba kutoka mtandao wa Tigo amethibitisha kuwapo kwa tatizo la wizi wa mitandao na hapa anaelezea mikakati walionayo ili kutokomeza wizi huo unaoendelea.
Mikakati ipo mingi, lakini moja ambayo tunaifanya ni kutoa elimu kwa wateja wetu pamoja na mawakala. Na elimu hiyo imekuwa ni kwamba kama atatumiwa message na mtu yoyote, kwa sababu huwezi ukazuia mtu asitumiwe message. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutoa elimu kwamba kama utatumiwa message specifically kuhusiana na mambo ya fedha, ni vizuri ukampigia mtu huyu ambaye amekutumia huo ujumbe na kuweza kuongea naye kabla hujafanya hicho kitendo. Na kingine, kwa upande wa mawakala tuna aina fulani ya elimu ambayo tunaita conversion. Sidhani kama ushawahi kuisikia. Kwa hiyo tunakusanya mawakala and then tunakuwa tunawapa elimu kuhusu jinsi ya kutumia huduma hiyo ya Tigo Pesa na vile vile jinsi ya kujilinda kulingana na wizi kwenye mitandao. Na moja ambayo tumekuwa tukiwasisitizia kutoka kwao ni kwamba anapopigiwa na mtu yoyote ambaye atajitambulisha kama ni mhudumu wa Tigo, sawa, anaweza akamsikiliza, lakini muhimu kuliko yote ni kwamba mhudumu yoyote wa Tigo aweze akakupigia kukupa maelezo yoyote, kama sijui iwe bonus au kitu gani. Hivyo vitu kama vipo, basi utatumia moja kwa moja, lakini haitakuhitaji wewe kubonyeza kitu chochote.
KTV ilifanya jitihada za kufika mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA tawi la Zanzibar na kutaka kufahamu je, wana mikakati gani ya kutokomeza tatizo hilo ambalo linazidi kuwaliza watumiaji wa mitandao ya simu, lakini TCRA tulikosa mashirikiano.
Namba TCRA sina, lakini nikagogo, nikaingia kwenye Google TCRA nikapata namba zao ya Zanzibar, nikaipiga ambayo ya office. Nimepiga inalia tu, hakuna mtu ambaye anajibu.
Ipo haja sasa kwa jamii kuwa makini na watu wanaowatumia SMS na kuwapigia simu kwa kuwataka kutuma pesa.